Wamebadilisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Namungo ni underdogs kwa Simba kwa sababu always mheshimu mpinzani wako kwenye mpira, kitu hicho ndo cha mwanzo kabisa. Kwa hiyo nategemea mechi itakuwa ngumu, hasa Namungo kwa sababu wameshapoteza mechi nyingi, hawatakubali tena kupoteza mechi na Simba nao kadhalika wapo katika mbio za kutafuta ubingwa.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Like Media. Karibu sana uweze kufahamu habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakujia kila wakati kupitia Like Media. Nikukaribishe sana ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali. Bila shaka utakuwa unafahamu kuhusiana na hapo baadaye mchezo ni kati ya Simba na Namungo utakaocheza katika dimba la KMC, mchezo ambao unazikutanisha timu hizi kwa maana Simba na Namungo. Mwisho wa siku unaenda kukutana katika mchezo huo. Nini ambacho kinaenda kutokea? Tunaungana moja kwa moja na kocha Talibu Hilal kutoka Oman ambaye anafuatilia kwa ukaribu sana masuala mazima ya klabu ya Simba. Na kumbuka huyu ni kocha ambaye kuifundisha Simba katika nyakati tofauti, lakini pia amecheza Simba na timu ya taifa. Kumbukumbu tutaendelea kukumbusha kila wakati, huyu ni kocha ambaye aliipa Simba heshima kubwa Afrika mara baada ya kuwatoa kwa maana mabingwa watetezi wa kipindi hicho wa kombe la Afrika kwa maana ya kombe la mabingwa Afrika kipindi hicho Zamalek ya Misri, na mpaka leo hii wanamsimbazi wanamkumbuka kwa mambo makubwa sana Talibu Hilali. Niko naye hapa kwenye line niweze kuzungumza naye. Kocha Talibu Hilali,
Yes.
habari ya muda huu?
Haya, salama kabisa. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, mambo anaenda?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri tu.
Ndio. Sasa tunaungana moja kwa moja ili tuweze kuzungumza kuhusiana na swala la Simba wanaenda kukutana na wauaji wa kusini Namungo ambao siku za hivi karibuni katika michezo 7 wamefungwa michezo 5 na wameshinda michezo miwili tu ambao wameshinda. Wanaenda kukabiliana na Simba. Unazungumzaje kuhusiana na Namungo FC?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Namungo wamepoteza mechi 5 kama walivyosema katika mechi 7. Kwa hiyo hawatokubali tena kuendelea kupoteza mechi, kwa sababu wakipoteza tena mechi hii ya kesho, ina maana inazidi kuwa ngumu ligi upande wao. Umeona, wanazidi kuwa timu zingine zinawaacha kwa pointi nyingi, kwa hiyo wanaweza kuja kuwa kwenye hatari ya kuweza kushuka hata daraja. Kwa hiyo nafikiri wataingia kwa mahesabu mengine kesho, hasa ukikumbuka kwamba wachezaji wengi waliokuwa Simba wamecheza Simba wako na wanacheza Namungo sasa hivi. Kwa hiyo utakuwepo ule upinzani, wale wachezaji wanataka kuwaonyesha Simba kwamba wao bado wachezaji wazuri. Alafu pia nafikiri wamebadilisha kocha. Kwa hiyo Juma Mgunda kama nilivyoona kwenye vyombo vya habari, Juma kakochi Simba, anaijua Simba vizuri, na kesho anaanza kibarua kipya na Namungo. Kwa hiyo ukitizama mechi ya kesho imekuja kivingine vingine, kwa sababu kocha mpya ambaye alikuwa Simba, wachezaji wengi ambao walipita Simba wako Namungo. Kwa hiyo ni kama vile Simba A na Simba B wanacheza kesho.
Kwa hiyo ni Simba A na Simba B. Kwa maana hiyo ni kwamba Simba B itakuwa Namungo, Simba A ambayo itakuwa ni Simba yenyewe sasa.
Kwa sababu ya kusema hivyo ni kwamba wachezaji wengi wa Namungo walikuwa Simba. Kwa hiyo wanaijua Simba ni timu ya aina gani. Kocha wao alikuwa kocha wa Simba, kakaa nao Simba, anaijua vizuri wachezaji wa Simba, ingawa kuna wachezaji wengi wapya wameingia kwenye kikosi cha Simba, lakini still anawajua wachezaji ambao wamebaki kwenye kikosi cha Simba.
Lakini jinsi ambavyo Simba na Namungo wamekutana katika michezo 10 iliyopita, Rekodi zinasema kwamba Simba wameshinda michezo mitano. Michezo mingine iliyobakia ilikuwa ni draw, kwa maana michezo mitano ikawa ni draw. Na mchezo huu unauona katika picha ya aina gani? Sasa Simba inaenda kukutana na Namungo ambayo Namungo imekuwa ni underdog mbele ya Simba katika michezo mingi sana.
Kimahesabu iko hivyo, lakini ukija kwenye uasilia, mpira ni mchezo ambao hautabiriki mpaka baada ya dakika 90. Kwa hiyo hizo rekodi za Simba inawezekana kesho Namungo wakazibadilisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Namungo ni underdogs kwa Simba, kwa sababu always mheshimu mpinzani wako kwenye mpira, kitu hicho ndo cha mwanzo kabisa. Kwa hiyo nategemea mechi itakuwa ngumu, hasa Namungo kwa sababu wameshapoteza mechi nyingi, hawatakubali tena kupoteza mechi na Simba nao kadhalika wapo katika mbio za kutafuta ubingwa. Umeona? Kwa hiyo wanataka toka raundi ya kwanza waanze kukusanya point nyingi ili ziwasaidie kwenye raundi ya pili.
Simba katika mchezo uliopita walipata goli ambalo huwezi kusema ilikuwa ni mipango, ilikuwa ni uzembe wa golikipa wa Tanzania Prison, kwa maana unaweza ukasema kama alijifunga, ingawaje aliyemalizia mpira huo alikuwa ni mchezaji wa Simba. Mapungufu gani uliyaona katika mchezo uliopita na ukasema kwamba kama watabadilisha mfumo wa uchezaji wao inaweza ikawasaidia pengine wakapata matokeo katika mchezo dhidi ya Namungo?
Mechi ingawa wameshinda goli moja muhimu, kama siku za nyuma niliwahi kusema kwenye ligi sio lazima ushinde goli 5 au goli 6, muhimu goli moja, point 3 ndio kitu cha muhimu. Na ukumbuke kwamba always Simba wanapata tabu sana wakienda kucheza Mbeya. Ukikumbuka msimu kama miwili nyuma iliyopita walikuwa wanapoteza michezo yao kule Mbeya. Kwa hiyo ulikuwa mchezo mgumu, na goli walilopata ni mpira, lazima makosa yawepo. Kwa hiyo usipotokea na makosa hakutokuwa na goli. Kwa hiyo hata timu za Europe tunaona Amerika ya Kusini, Asia, sometimes magolikipa wazuri wanafungwa magoli usiotegemea. Kwa hiyo hatutomlaumu sana kipa wa Mbeya, lakini ndo hali ya mpira ilivyokuwa. Kitu cha pili, uchovu wa wachezaji, kwa sababu Simba ukitizama kwa siku ngapi hizo, yani atacheza mechi 6 kwa siku 18, yani ina maana kila siku tatu anacheza mechi. Kacheza mechi, kaenda mechi na Yanga, ilikuwa mechi ya ngumu kwa sababu unajua Simba na Yanga wanapocheza inakuwa mechi ya upinzani sana, ya nini, ya jadi, nini wanasema, upinzani wa jadi, utani wa jadi au upinzani wa jadi.
Watani wa jadi.
Alafu kumbuka kwamba katoka Dar es Salaam ukaenda kucheza Mbeya kwa muda wa siku 3, umecheza mechi ngumu sana, alafu imebidi usafiri na Mbeya sio karibu, ufike kule ucheze, ukute hali ya kiwanja tofauti, mazingira tofauti, hali ya hewa ya Mbeya na Dar es Salaam tofauti. Kwa hiyo vitu vingi vinachangia performance ya timu kushuka daraja. Umeona? Sababu ukitizama TFF sometimes, hata mwaka jana niliwahi kuzungumza kwamba wanapanga ratiba kwa baadhi ya timu inakuwa sio rafiki. Ukiondoa acha Simba, hata hizi timu zingine kuna baadhi ya kocha aliwahi kulalamika kwamba inabidi acheze mechi tuseme Mwanza au Bukoba, apande basi akacheze mechi Ruvuma huko Namungo au Mbeya. Unaona? Kwa hiyo anakuwa siku moja na nusu, siku mbili wakiwa kwenye basi, wafike wacheze, siku ya pili yake alfajiri waondoke kwa mechi nyingine. Kwa hiyo ukitizama hapa katikati, sometimes ratiba inavyopangwa inakuwa ngumu sana kwa baadhi ya timu, especially hizi timu zinazosafiri kwa mabasi. Kwa mimi ningeshauri TFF wajaribu kulifikiria jambo hili. Kama siku za nyuma ilikuwa kila wiki inachezwa mechi moja kila weekend au katikati ya wiki, kwa sababu atakwambia mbona nchi zingine wanacheza, nchi zingine miundombinu yao tofauti. Hatuwezi kucompare Tanzania au African Continental na Europe au Asia. Umeona?
Wenzetu miundombinu yao iko rahisi kuliko sisi. Kwa hiyo wajaribu kufikiria vipi kuiplani hii ligi iwe na mapumziko mazuri baina ya mechi na mechi kwa baadhi ya timu. Okay, unaweza ukacheza mechi mbili tatu kila baada ya siku tatu, alafu mpe nafasi kidogo apumzike ili wachezaji wapate kurecover vizuri, na hiyo pia itasaidia, tutaona performance nzuri kwenye ligi. Lakini sasa hivi wachezaji wakianza kuchoka, hata ile performance ya ligi tutaona inaanza kushuka. Kwa hiyo bodi ya ligi vitu kama hivi lazima wavifikirie.
Kwa hoja ambayo umeitoa sasa hivi ni hoja ambayo imejigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni vilabu ambavyo havina uwezo mkubwa wa kifedha kwa maana ya kusafiri kwa ndege kwenda kwa kila mechi ambazo ziko mbali, vikiwepo kama Mashujaa, Tanzania Prison ambao lazima mtumie gari, Ken Gold, sijui Singida, sijui nini. Lakini kuna sehemu ya pili ambayo tunazungumzia ni timu ambazo azidi nne, kama sio tatu basi nne, tukijumlisha na Singida Black Stars, Yanga, Simba pamoja na Azam ndizo timu ambazo zinaweza kupanda ndege. Pengine ratiba ingekuwa imebezi kwamba katika mfumo wa timu ambazo zinaweza kupanda ndege, unaweza zenye nguvu, zenye muscles za kuweza kukodi ndege kwa ajili ya kuwafikisha huko, kupandisha wachezaji wake, wakapewa ratiba ambayo inawaangalia katika mfumo huo, lakini wale ambao hawana uwezo wa kupanda ndege waangalie katika mfumo huo pengine.
Hatuwezi kuweka matabaka kwenye ligi au makundi mawili. Iwe fair kwa timu zote zinazoshiriki ligi. Unapanda basi, unasafiri kwa ndege, kwa sababu hata ukisafiri kwa ndege wewe ni binadamu. Ukicheza mpira unahitajia masaa fulani mpaka urecover urudi kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo unaposafiri kwa ndege, pia kwenye ndege kuna vitu vingine vitakuaffect hali ya hewa ya juu kule kwenye ndege, umeona? Pia unaposafiri usingizi unaweza usipate usingizi vizuri within 1-2 days kutokana na machovu. Kwa hiyo iwe ratiba ambayo iko fair kwa timu zote za ligi kuu.
Kwani kitaalamu inasemaje, kocha Talib Hilal, mchezaji anatakiwa apumzike kwa muda gani? Kwa sababu huku wengi unafahamu kwamba ni masaa 72, kwa maana siku tatu mara baada ya kucheza unatumia kuanzia muda huo ni masaa 72, unaweza ukaingia tena uwanjani, au kuna utofauti mwingine?
Na ni huo huo, lakini kuna vitu ambavyo vinaleta different kwa sababu wenzetu, nchi za wenzetu walioendelea kwamba okay, masaa 72 yametajwa, lakini wenzetu kuna vitu wanatumia zile supplement za kurudisha nguvu ya mwili, majasho uliotoa, chumvi au sukari iliyokuwa mwilini. Kuna vitu wanatumia, wanakunywa madawa wanapewa ambayo yanasaidia kufanya ule mwili urecover kwa haraka zaidi. Wanakuwa na katika technical bench kuna watu wa masaji, kuna vitu vingi vinavyofanya wale watu wa recover haraka, tofauti unavyosema tu mimi nimecheza mechi, sina maji, sinywi vizuri, sipati vitamin, sipati nini vya kunifanya ni recover quickly, alafu nicheze mechi baada ya masaa 72. Kwa hiyo masaa 72 sawa, lakini wenzetu kuna vitu wanatumia between ili kumfanya yule mchezaji arecover haraka zaidi.
Yote katika yote, ushauri wako bila shaka TFF watakuwa wameupokea, bodi ya ligi watakuwa wamepokea kuhakikisha kwamba ratiba inaweka katika mfumo mzuri sana. Lakini wakati hapo hapo tukisimama kuiangalia ligi, ukiangalia kikosi cha Namungo na ukiangalia na kikosi cha Simba, uzito wa mchezaji mmoja mmoja unaweza ukatazama katika engo gani?
Ndo kama nilivyosema, wachezaji wa Namungo wengi walikuwa Simba, lakini unaweza kusema kwamba wameachwa Simba labda kwa Simba kuona viwango vyao vimeshuka kidogo, au pia umri unachangia, umeona. Kwa hiyo Simba ya sasa na Namungo kuna vitu viwili tofauti. Simba wameingiza wachezaji wengi vijana kwenye kikosi chao na wengi ni wapya katika ligi ya Tanzania.
Na kama tulivyoona kikosi chao kila baada ya mechi na mechi kinaimarika. Kwa hiyo kwa Namungo pia itakuwa mechi ngumu kwao kwa sababu wanakutana na timu mpya. So Simba wanaijua ile ya wachezaji wengi ambao walikuwa wamecheza pamoja. Kwa hiyo percent kubwa 70% nafikiri wachezaji wa Simba ni wageni. Kwa hiyo pia kwa Namungo itakuwa mechi ngumu kwa sababu wanakutana na kikosi kipya cha Simba.
Ulizungumzia kuhusiana na kocha Juma Mgunda ambaye ameenda kuchukua nafasi ambayo alikuwepo kocha Mwinyi Zahera. Kwa kipindi hiki ambacho kocha Juma Mgunda amechukua timu, kuna uwezekano kukana mabadiliko yoyote kwa muda mfupi?
You never know, lakini sidhani kama alipata time ya kutrain na timu sababu habari zilizotoka nafikiri ni jana ujuzi.
Ni leo asubuhi.
Na Juma ni kwamba alikuwa Dar es Salaam mpaka ni leo asubuhi, kwa hiyo hakupata time nzuri ya kukaa na timu au kutrain na timu, lakini advantage moja ambayo anaweza nikasema anaye Juma ni kwamba baadhi ya wachezaji wa Namungo alishafanya nao kazi, alishawahi kuwa coach. Kwa hiyo kidogo itakuwa nzuri kwake kwa sababu anawajua baadhi ya wachezaji wa Namungo alikuwa nao katika kikosi cha Simba.
Lakini vipi kuingia kwake, hata kama wachezaji ambao walikuwa pengine hawajitumi sana, kuna namna ambavyo kila mchezaji akawa anataka kumshawishi mwalimu kwamba naitaka hii nafasi, nataka nimuonyeshe kitu, pengine wachezaji wa Namungo akajituma zaidi na mwisho siku akaadhibu Simba kutokana na jinsi ambavyo mwalimu mpya kaingia, kwa sababu kila mmoja anatamani kumuonyesha mwalimu kwamba nijisimenti kwenye nafasi hii.
Ile always inatokea siku zote, wewe tazama timu inayobadili mwalimu, ile mechi ya mwanzo inacheza always inakuwa tofauti kwa sababu kila mchezaji anataka ku prove kwa mwalimu ili awepo kwenye kikosi. Kwa hiyo kama ulivyosema, inakuwa mchezaji anakupa over 100 ya ile aliyokuwa anatoa ili apate amshawishi mwalimu au uwe mchezaji awepo kwenye kikosi. Kwa hiyo na imani mechi ya kesho tutashuhudia mpira mkali na wenye upinzani wa hali ya juu.
Lakini unamwonaje pia kocha Juma Mgunda kwa kuchukua nafasi hiyo akitokea Simba? Unaona kama namna ambavyo anataka kuwaonyesha waajiri wake wa zamani kwamba tumeachana ndio, lakini mimi nilikuwa ni bora, itakiwa niendelee kubaki hapa. Pengine anaweza akatumia nguvu na jitihada zaidi kuwashawishi hata wachezaji wajitume sana ili wamletee heshima.
Sio kwamba anataka kuwaonyesha kwamba waajiri wake wa zamani kwamba yeye ni bora zaidi, isipokuwa anataka kulinda heshima yake kama kocha kuwa ni kocha mzuri. Kwa hiyo vipi utalinda heshima yako kocha mzuri kama hutoshinda? Kwa hiyo Juma na imani ni kocha mzuri, yuko timu ya taifa, yuko Simba, umeona? Atapanga kikosi na atatengeneza system ambayo itataka kutengeneza sifa yake, watu wanaijua kwamba ni kocha mzuri, ni anasemaga nini, boli litembee, sijui mpira utembee, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ana falsafa yake hiyo atataka kuipeleka na Namungo, na kwa siku moja kuwa na timu only njia pekee ni ya kuwashawishi wachezaji au kuwa moralize au kuwapa moral wacheze kwa kujituma zaidi, kwa sababu kupata chance ya kuwa na silaha kubwa ambaye Juma ataitumilia kesho ni ile kuhamasisha wachezaji waingie kwa nguvu ya hali ya juu.
Vipi kwa mchezaji, pengine kutokana na utaalamu wako, mchezaji ambaye aliahidi kwamba nikicheza na Yanga nitaifunga, kwa maana dabi ya Kariakoo lazima afunge, lakini hakufunga. Leonel Ateba Mbida aliahidi hivyo kwamba angefunga, lakini hakufunga. Baada ya mchezo akaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison hakufunga. Mchezo ambao utachezwa na Namungo pia unafikiri inawezekana ikamsaidia kufanya vizuri kutokana na kwamba pengine atapata utulivu, au ni nini ambacho nakiona katika mchezaji huyo?
Unajua yale yalikuwa maneno tu labda ya kutaka ile kuwatingisha upande wa pili. Mchezaji huwezi kusema mimi nitawafunga kwa sababu hujui chance ngapi utapata kwenye mpira, umeona? Kwa hiyo labda yeye alisema vile kutaka ile kuwahofisha Kuwapa hofu mabeki wa timu ya Yanga. Na pia ukitizama mechi ya Prison hakupata zile chance, unasema anaweza kuwa amepata chance akafunga. Kwa hiyo kama nilivyosema zamani kwamba kila timu unayocheza nayo mchezaji kama yule, wachezaji mabeki wanakuwa wanajipanga vizuri zaidi ku make sure kwamba hufungi goli. Kwa hiyo tutaona kesho, labda kesho anaweza kuwa ameamka vizuri na siku yake nzuri, akapata chance akatumilia na akafunga.
Basi kocha, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na tumeongea mengi sana.
Na mimi nashukuru sana, tungoje wa mtanange wa kesho una interested. Kwa hiyo inshallah tutauenjoy na imani.
Mara baada ya mchezo nitakutafuta tena angalau uwape kitu ambacho utakuwa umekiona katika mchezo huo.
Inshallah, inshallah tuko pamoja.
Asante sana kocha.
Asante, usiku mwema.
Asante. Naam, nilikuwa nazungumza na kocha Talib Hilal, kocha ambaye ashawahi kukinoa kikosi cha Simba, lakini pia ashawahi kuwa mchezaji wa Simba timu ya taifa, na ameweka historia kubwa sana katika soka la Tanzania. Tumechambua naye na kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mchezo ambao utachezwa hapo baadaye dhidi kwa maana ya Simba wakiwa wenyeji mbele ya Namungo wauaji wa Kusini, Zekila kutoka Kusini. Nini ambacho enda kutokea tusubiri. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao utakuwa unaendelea kuenjoy na kupata story za kimichezo zaidi kila siku, lakini pia like na kucomment pia ni jambo zuri sana wakati wote. Tuendelee kujua mawazo yako, mitazamo yako na maoni yako, tutaendelea kuyasoma na kuyajua yale ambayo umeweka hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wakati mwingine. Ciao.